Sijakuelewa.
Yaani kwamba
Singida.
Mwanaume shabiki wa Simba,
shabiki wa klabu ya Simba alisema ya kwamba endapo Yanga atamfunga Singida Black Star yupo tayari kuolewa na mwanao Ally Kamwe, mke wa pili.
Mwanaume huyo
ni mwanaume na ni shabiki wa Simba.
Mwanaume na shabiki wa klabu ya Simba.
Wewe kama mzee sasa mwenye hekima zako na busara,
anataka kumtilia mwanangu nuksi tu. Yaani jibu ni fupi tu, anataka kumtilia mwanangu nuksi.
No.
Hayo mwanangu aende akaoe mwanaume mwingine wapi na wapi?
Tunarudi sasa kwenye matatizo ya afya ya akili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
mashabiki ndio wameanza kuwa na afya.
Afya ya akili haiwi kwa mashabiki. Afya no, afya ya akili inakuwa ni kwa mtu mwenyewe.
Sasa ndo kama huyu mzee Kamwe.
Unajua asioze samaki mmoja wakaoza wote. Sawa. Afya ya akili anayo yeye mwenyewe. Umesahau yule mwanaume naye aliyesemaga yuko radhi kuolewa na injinia wa Yanga, nani yule? Sijui ni nani yule mvaa miwani yule, sijui ni nani, sasa hata sijui ni nani yule. Alisemaga naye yuko radhi, nani yule bwana?
Shabiki.
Shabiki wa Yanga akasema kabisa niko radhi nani anioe, injinia nioe. Naye ni nini? Ni Yanga, washabiki wa Yanga wana afya ya akili? Nijibu, mashabiki wa Yanga wana afya ya akili?
Inawezekana.
Hapana, afya ya akili anayo mtu mwenyewe. Hata wewe ukinipenda mimi, watu watasema yule hawatasema wanawake wana afya ya akili. Kweli wanawake wana afya ya akili, wakwenda kumpenda yule, anasema Mariamu na afya ya akili. Kwa yaani kweli na akili yako yote umeenda kumpenda mzee Kamwe, tayari hamjumuishi wanawake wote. Unatajwa wewe mwenyewe kama wewe. Umeona eh? Unatajwa wewe kama wewe. Kwa aliyosema ataolewa na Ali kama na afya ya akili ni ya kwake mwenyewe, lakini asimtilie mwanangu nuksi. Yeah.
Asija ni mtu
Asimtilie mwanangu nuksi. Hey, chango linauma jamani. Haya, acha haya. Chango linauma. Ilibidi iwe sahihi sababu ishakuwa sare. Hatuna njia ya kubadilisha matokeo. Ndio kama leo mlivyoona waliosababisha matokeo ya ile mechi washakula adhabu, lakini haijabadilisha matokeo. Yaani tatizo ni kwamba shida sio kula adhabu, shida watu wanatafuta matokeo. Matokeo yabaki kama yalivyo. Kwa hiyo ni halali yake kuwa draw.
Waliridhishwa na maamuzi ya refari wa mchezo ule.
Siwezi kuridhishwa na maamuzi, na ndio maana hata wenye mpira wao pia hawakuridhishwa na maamuzi, na ndio maana leo wamemchukulia hatua.
Sehemu gani maamuzi alikosea mzee Kamwe?
Unajua unaweza ukachezesha vizuri alafu kaja ukaharibu sehemu kidogo sana ikaharibu kila kitu. Sasa yule refa alichezesha vizuri sana, lakini mwisho wa siku
Ilikuwa sahihi kwa upande wa wote wawili, Yanga na Simba?
haikuwa sahihi.
Waliridhishwa na maamuzi ya refari?
Sikuridhishwa na maamuzi ya refa.
Ndio, hapana?
Hapana, sijaridhishwa.
Yeah.
Yeah.
Bodi ya ligi ifanye mpango wa kuleta VAR ligi kuu 2025 2026 kwa hiki ambacho kimetokea katika ile dabi ya Kariakoo.
Bodi ya ligi ipambane na rushwa tu, sababu sio kote kunatumia VAR. Bodi ya ligi ipambane na rushwa. Ikiweza kupambana na rushwa, maisha yatanyooka haya.
Sare ya bila bila ina faida kwa upande gani?
Haijatupatia faida sisi wala haijapatia faida Yanga, sababu wao wote tumesimamia pale pale kwenye pointi 5 walizotuzidi. Ilikuwa imetuzidi na pointi 5 kabla tujaingia kwenye uwanja, na tumecheza tumemaliza, tumeendelea kutuzidi na pointi 5. Kwa hiyo hakuna aliyepata faida wala aliyepata hasara.
Huoni kama Young Africans pengine imepata faida kulingana na alama 5 amewapita kuelekea ligi kuu Tanzania bara?
Kama ni faida walishakuwa nayo tangu mwanzo, lakini haikusababishwa na mechi ya juzi. Mechi ya juzi ilikuwa baada, kama tungeshinda ndio wasingepata faida, na kama wangekuwa wameshinda wangepata faida zaidi. Lakini kwa kuwa tumetoka draw, faida iliyokuwa nayo kabla ya kuingia uwanjani na hasara tuliokuwa nayo kabla ya kuingia uwanjani imeendelea kuwa hivyo hivyo.
Wengi wamedai goli la Selemani Mwalimu lilikuwa ni sio offside. Kwa jinsi ulivyoangalia mchezo, kwa jinsi movement ya goli, unaungana na wale ambao wanadai kwamba goli la Selemani Mwalimu halikuwa offside au unaungana na refari ambaye alitoa maamuzi?
Natumaini hilo swali nikijibu nitakuwa sijui nijibu vipi au niongeze nini, sababu hata wenye mpira wao wamehakikisha kwamba lile goli lilikuwa ni halali, ndio maana wakamchukulia hatua Selemani Mwalimu. Ingekuwa sio halali, haya malalamiko yote wasingemchukulia hatua Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu tena?
Nani anaitwa yule?
Lazima.
Wasingemchukulia nani? Lazimeni adhabu. Lakini kwa kuwa lilikuwa sio ni halali, ndio maana adhabu imechukua mkondo wake.
Maneno yalikuwepo hivi sasa ni kuhusiana baada ya kurejea, na ilionekana mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushangilia ile sare ambayo Iliyofanya kweli mkatoka na sare ya bila bila, wanasimba mkaonekana kufurahia. Wanayanga akasema, "Hey, kwani vipi, mbona mnashangilia sare? Sare sio kitu cha kushangilia."
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi ni watu tuliokuwa tumeadhibiwa misimu 6 mfululizo. Tumeadhibiwa misimu 6 mfululizo. Na mpaka tunaingia uwanjani tulikuwa hatuna uhakika wa ushindi. Tulikuwa tuna imani ya kuadhibiwa. Kwa hiyo kushangilia draw ni haki yetu, ni haki yetu, sababu kumeonyesha kwamba tunaanza kuondoa ule unyonge uliokuwepo. Na ukizingatia tulinyimwa na goli, bado tulikuwa tunajisikia kwamba tuko vizuri. Sioni ajabu, sababu hata timu nyingi, ni timu nyingi tu zinashangiliaga hata draw. Kwa hata sisi tumekuwa kama tumeadhibiwa mara 6, leo tunapata ushindi, tunapata pointi 1. Kweli tutaacha kushangilia?
Na haki yenu.
Itakuwa akili hatuna. Yeah.
Itakuwa lazima mshangilie sare.
Akili hatuna. Lazima tushangilie ya.
Kauli ya kocha Pedro amesikitika sana baada ya kudraw sare na nyie, anasema kwamba ile mechi haikupaswa wao mdraw sare na nyie, na wengine wakaenda mbele kusema kwamba kama Romain Folz aliweza kuwapatia Young Africans alama 3, kwa nini Pedro ashindwe?
Yule anasikitika kwamba kwa nini tumetoka nao draw. Yule naye safari anayo. Hamna kocha pale.
Kwa nini?
Hamna kocha pale.
Kwamba Pasaka afiki?
Yule Pasaka akila Pasaka yule, basi najua sasa hivi Yanga wameshakosa mbinu. Lakini yule Pasaka ali.
Au umetumia kigezo gani na wanaongoza ligi kuu Tanzania bara?
Yaani hana mpira unaweza kuifanya ile timu ikaonekana ni timu sasa hivi. Ni hizi mipango yao za ushindi zinazofanyika. Kama jana wamecheza Kumbi na Kumbira. Kumbira ameshinda sababu kwa mipango wanayojua wao, Kumbi amefungwa.
Kumbila ndo nani?
Kumbi na Kumbira, Kumbira ni Yanga, Kumbi ni Singida. Kwa hiyo Kumbira ameshinda basi.
Kwa nini wao wawe kumbi na kumbila wakati nyinyi ni miongoni wale ambao mlipewa Nickson Kibabage, mkapewa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mkapewa Jonathan Sowah? Kwa nini nawaita Yanga na Singida Black Star ni kumbi na kumbila?
Kwanza mwandishi, iombe Simba radhi.
Kwa nini mzee Kamwe?
Yaani nakurudia tena, iombe Simba radhi afu niulize kwa nini. Simba Kibabage hajapewa Simba, Simba hajapewa Kibabage bure. Simba Kibabage alishavunja mkataba na wale mabwana na mpaka akataka kufikishana kwenye vyombo vya sheria ili wawili wamalizane. Kwa hiyo sisi tumemchukua Kibabage akiwa yuko free. Hichi kitendo kinachosema ama msikilizaji habari ama kwa vile tu mnatafutaga tu mabaya yanayotokea, mabaya yanayotokea kwa Simba tu ndo mnatafutaga mabaya tu, hamtafutagi mazuri.
Barua ilisema hivyo mzee Kamwe.
Mbona muulizi ule mkataba walivunja walio Kibabage aliyoandika barua kuvunja mkataba uliishia wapi? Hao lakini nyinyi mnakubali maneno aliyoandika kwamba ametupatia nani?
Asi ndio taarifa ilitoka hivyo.
Basi na mimi nakwambia taarifa sio hizo. Mtu ambaye tulipewa bure na kila mtu anakiri kabisa kwamba tulipewa bure ni nani? Ni Sowah. Sowah kwa kweli tulipewa bure
Basi na nyinyi ni kumbi na kumbila.
na bure ndicho kinachotuonyesha walikuwa hapa kumpeleka, sisi tukajiokotea na madhara yake tunayaona. Mbona wenzetu wanapewa watu wenye akili? Mbona sisi wametupa ile garasa lisilofaa?
Kwani unasema Jonathan Sowah ni Galasa mzee Kamwe kwamba hajafanya kile ambacho alikifanya kipindi kwa Singida Black Star?
Hajafanya. Hajafanya.
Mlikurupuka kumchukua Sowah naye.
Walikurupuka viongozi, sio mimi. Mimi nilishapinga hata kabla hajasajiliwa, lakini walikurupuka viongozi wa Jonathan Sowah.
Kwa Jonathan Sowah.
Ya.
Lakini watu walisema kwamba mnamchukua Sowah huyo, mlipewa na onyo, lakini mkasema kwamba kama tabia atatumia hata za Mzamiru Yassin. Si ndio nyie wenyewe mlikuwa mnaongea mzee Kamwe?
Ndio hivyo, unajua ushabiki kila mtu anaongea laki, lakini waga mimi na tabia ya kuona mbele. Mimi naheshimu adabu kuliko nani uwezo wa mtu. Kwa hiyo mimi nilijua ile adabu yule bwana Simba hawezi kufikia nchi ya ahadi. Yule Morrison anasubiri kwa yule. Yule mtu hafai.
Morrison Sowah kazidi.
Anasubiri kwa yule bwana. Yule sio amezidi. Na tangu huko alikotoka hana historia nzuri ndani ya klabu. Nashangaa. Lakini kipindi kile tulikuwa ni wafa maji tunatapatapa. Sasa hivi sio wafa maji tena. Sasa hivi tunasajili kwa akili.
Mmesajili.
Sasa hivi tunasajili kwa akili.
Kwa naona Simba wafanye maamuzi magumu mbele ya Jonathan Sowah.
Tena bado anachelewa. Yaani bado anachelewa. Kama kuna haki zao wanaweza kumlipa, wamlipe tu waondoke. Labda kama hawezi kumlipa haki zake. Lakini kama kuna anachohitajika kulipwa, angelipwa tu akaondoka akaacha kuleta. Unajua siku zote anayemalizia ndio anayekuwa mbaya. Kwa hiyo angemlipa tu akaiacha, akatuachia timu yetu kwa amani, tukasonga mbele.
Wana Yanga wengi wanadai ya kwamba kama mlishindwa kuifunga Yanga ile ya juzi kule New Amaan Complex Zanzibar, basi hamtaweza tena kuifunga Young Africans katika msimu huu kwa jinsi walivyokuwa.
Natumaini tusiishi kwa maneno ya mfamaji. Maswali mengine siwezi kuyajibu kwa sababu Wao ni watu wa kujinasibu kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Hawaangalii wanakojikwaa wala wanakoangukia. Wanajisi wao hata kujikwaa ni kutembea. Sasa ikiwa kila maswali nawajibia tu wao, nawajibia tu maswali mengine hata yana sababu swali kama hilo leo kuendelea kujinasibu kwamba tumeshindwa, kwani wale wachezaji waliosajiliwa nini? Sio wasajili wote wacheze timu yao. Mbona sisi wakati timu yetu tunafungwa na timu mbovu, wasiseme kwamba tunafungwa kwa kuwa ni wabovu. Sio walijiona kwamba wako imara. Sasa kama sisi tumeshakaa mechi misimu 6 hatujawafunga, leo sisi tunatoka nao draw. Kinachoshangaza ni nini? Hayo ni watu wanaotafuta mahali pa kujificha. Kwa mimi wala sishangai wala siwezi kujibu maswali ambayo yanajaribu kuwajenga wao kwamba ni bora zaidi, kumbe zama zao zinaanza kupotea taratibu.
Zinaanza au pengine kwa sababu ya Pacome alikosekana katika ile mechi ndio maana mkaambulia sare mzee Kamwe.
Zinaanza kupotea taratibu. Siwezi kujua sababu mimi najua na watu wana timu ya watu 30 ama 28. Kwa hiyo sijali kama kule ndani kuna bora mmoja zaidi ya mwingine. Hiyo mimi sijui. Mimi ninachojua tumecheza na Yanga, hatujacheza na Pacome. Tumecheza na Yanga. Labda tungekuwa tumecheza na Pacome, ile mechi ingekuwa ni Pacome mwenyewe tungesema, lakini sisi tumecheza na Yanga, hatujui anampanga mchezaji gani.
Ally Kamwe akaja na ana jambo lake kwamba anawaletea keki wale ambao wote ni mara mwisho alikuwa anauliza kwamba mara mwisho Yanga Simba kumfunga Yanga wanasema kwamba ni zamani sana. Akatoa na baadhi ya wachambuzi ambao picha zao zilivyokuwa, akiwemo na msemaji wenu Ahmed Ally akiwemo. Kwa upande wako hili jambo la kwamba anawaletea keki ambao hawajachambua hawajashangilia ushindi wa Simba tangu 2023 mpaka leo, umelipokeaje mzee Kamwe?
Kwanza jamani, nataka niwaambie kitu kimoja. Mpira ni urafiki. Mpira ni upendo. Mpira sio uhasama. Lakini mimi ningependa sana, sijui mtanielewa, sijui hamtanielewa, lakini naomba mnielewe. Nisipende kujibu maswali yanayomhusu Ali.
Msemaji wa klabu ya Yanga.
Nisipende kujibu maswali yanayomhusu Ali.
Tunamwangalia kama msemaji wa klabu ya Yanga.
Wewe unaniuliza kwa kumuulizia msemaji wa klabu ya Yanga. Mimi ninajibu kama lilivyo kwamba mpira sio uhasama. Mpira ni urafiki. Na mpira wa Simba na Yanga una utani uliopitiliza. Lakini naomba nisijibu maswali yanayohusiana na msemaji wa Yanga Ally Kamwe, kwa sababu hayawi mazuri kwangu.
Hayawi mazuri.
Hayawi mazuri kwangu. Hayawi mazuri kwangu.
Basi tuongelee upande wa semaji. Uliona ile picha ambayo Libasse Gueye anaondoka na kijiji katika wachezaji wa Young Africans, basi wewe mmoja wachezaji wa Yanga kama sita.
Sawa, niliona.
Ulichukuliaje sasa uliona ile picha na jinsi walivyokuwa wanalumbana kwamba nyie mmerudi bandarini mkiwa mnashangilia sare, mara namna gani vipi, mara akaposti ile clip ya Kagoma alivyokuwa ameangushwa na
Aliyeposti ni nani?
katika page ya Simba.
Peji ya nani?
Hujaona ile Libasse Gueye anaondoka na kijiji?
Hiyo picha ilipostiwa na ilipostiwa kwenye post yetu. Kwenye post yetu ya Simba. Hiyo naweza nilifikiri labda imepostiwa na peji ya Ali. Kama ni ya kwetu naweza nikajibu. Hiyo nimeiona na imesambaa kila mahali. Lakini kwani ajabu ni nini? Huo ndio utani.
Yaani pengine sajili za msimu huu mmelamba dume mzee Kamwe.
Yaani ndio maana ya utani. Utani lazima utohoe kitu ambacho kina tukio la ajabu ili umtanie mwenzako. Utohoe kitu chenye tukio la ajabu ili umtanie mwenzako. Lakini haiwezekani wewe ukitohoa kitu cha kunitania mimi nielewe, lakini mimi nikitohoa kitu cha kukutania wewe ukasirike. Sijui umeelewa maana yangu ninachosema. Wewe ukitohoa kitu cha kunitania mimi kiwe kwako ni sawa, hujakosea, ni sahihi kabisa. Lakini nikitohoa kitu kinachokuhusu wewe ukasirike, huo sio mpira. Ndio maana nikasema maswali mengine sitakiwi kuyajibu.
Tarehe 11 mnacheza dhidi ya Singida Black Star kule Singida mkiwa kama wageni. Kwa jinsi mkiangalia kikosi cha Singida, mkiangalia Simba ambao mnasema kwamba Simba ya asali na maziwa imerejea, mnaona mtatoboa kweli dhidi ya kina Chief Offen Chikola?
Singida ni wabovu kwa Yanga tu basi, lakini Singida ya tarehe 11 siwezi kusema Simba inashinda.
Kwa nini?
Singida tarehe 11 tunakwenda kupambana, watamaliza maujuzi yao yote wanayojua, watacheza mpira wao wote wanaojua kuhakikisha Simba hatoboi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana, tutakachokipata kitakuwa ndio halali yetu. Lakini mechi kama ile ya jana matokeo yalikuwa yanajulikana, ndio maana hata uwanja wao wenyewe hawakuujaza. Sasa mimi nakwenda uwanjani kufanya nini wakati najua Mariam lazima nitampiga au lazima.
Unajuaje na mpira dakika 90 Mzee Kamwe?
Ndio maana nakwambia watu wameshajua, na kila kinachotokea kati ya Singida na Yanga kimekuwa ni kitu cha kawaida machoni mwa watu.
Sio kwamba Yanga wana wachezaji wazuri.
Umesikia hata sasa mpira gani ulichezwa jana
Sio kina Dube.
wa kuwafanya si Yanga washinde goli 3, lakini kwa kuwa ndio mpira ambao wameamua kuuweka kuufanya uwe, na viongozi wa mpira wao nao wamesharidhika kwamba wale wanachofanya ni sahihi, na wale wameridhika kwamba hata tukishuka daraja bora tumeshamsapoti nani rafiki yetu, hivyo iwe na iwe, bora hata tushuke daraja. Sitegemei matokeo mazuri ya Simba kwa upande wa Singida United. Nategemea upinzani wa nguvu kabisa kwenye mechi ya Simba, na ikibidi tunaweza tukapoteza mchezo.
Na mnaweza mkapoteza mchezo unaona. Hivyo.
Yaani wale wakipatana na Simba, wakikutana na Simba kinaeleweka. Kwa hiyo ikibidi hata kupoteza mpira itakuwa ni sehemu ya mchezo.
Kinapigwa. Itakuwa ni sema mchezo.
Itakuwa sehemu ya mchezo.
Ah, Mzee Kamwe.
Niambie.
Azam umemtoa katika mbio za ubingwa, maana tunaona mechi ya pili mfululizo jana ana draw
Azam simuoni kwenye mbio za ubingwa, simuoni.
kwenye mbio za ubingwa.
Azam natumaini simuoni hata kwenye Big Four.
Hata kwenye top 1.
Hata kwenye Big Four Azam simuoni.
Kwa nini Mzee Kamwe?
Sababu nahisi anamalizia alikoanzia.
Anamalizia alikuanzia alikoishia.
Alikoishia, atamalizia alipoishia. Na kama ataingia Big Four atakuwa ni mtu wa nne. Lakini Azam hana nafasi.
Kwamba ni wachezaji hawana quality au shida nini? Ni pale ukiangalia ni sajili ambazo zinakuwa ni nzuri, wanasajili wachezaji wazuri, lakini ikija katika matokeo ndio kama hivyo tunavyoona.
Nahisi kama kuna bahati ya mpira kwamba kuna kukosa ni bahati na kupata ni bahati, basi Azam ana bahati ya kukosa. Sababu haionekani nini kinafanya Azam inashindwa kuwa kwenye malengo anayoanza nayo. Kwa hiyo sitegemei kuiona Azam yenye mafanikio, nategemea kuiona Azam yenye kupapatuka tu kuifunga Simba, iwe ndio ushindi wake mkubwa basi.
Kwa hiyo kama Azam umemtoa kwenye nne bora, nani unaona ambaye atakaa pale top 4?
Pamba naingia.
Pamba Jiji.
Pamba Jiji anaingia.
Hebu tutajie nne zako bora ambazo unaziona zitaingia msimu huu.
Ukiondoa Simba na Yanga, nasema ukiondoa Simba na Yanga kuwa nne bora, timu mbili ni Pamba na JKT.
Zote. Pamba, Singida umemtoa, Azam FC umemtoa.
Pamba na JKT. Yaani Singida ameshatoka zamani kabisa.
Ah, Mzee Kamwe.
Yaani Singida hata kama kuna sita bora hatofika.
Hata sita bora.
Hata sita bora hatofika.
Umetumia kigezo gani Mzee Kamwe?
Unajua kila nani ukiishi kwa upanga ndio utakufa kwa upanga.
Kwa upanga.
Sawa eh? Sasa wale wameshakuwa ni wazembe kwenye timu yao.
Kwenye nini?
Ukiona mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, ukiona mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, alafu kimuuliza mwanaume mwenzako unampendea nini? Majibu hana. Ujue mwanaume safari ndefu hana. Huyo atakuwa ameanza ku left group. Sasa Azamu wanaelekea ku left group. Yeah.
Azam na Singida.
Azamu.
Azam.
Nani?
Singida.
Singida, samani Azamu, Singida.
Lakini Azam na hivyo umemtoa kwenye nne bora.
Sawa, lakini Singida anaelekea ku left group.
Kumbe mwanaume mwenzake ambaye anampenda ni nani Mzee Kamwe?
Natumaini unaona jamani, tumecheza mechi imechezwa na tumeiona, na wamekula goli tatu nyepesi hazieleweki.
Wale waliocheza jana. Mbona goli nzuri tu.
Yaani unampisha tu mwanaume mwenzako tu anapita tu hata wasiwasi huna, alafu unajiita mimi mwanaume. Mwanaume gani bwana?
Mzee huu na klipu moja ya shabiki wa Simba alikuwa akizungumza jana aliyojua. Umeona hiyo clip ikitembea mtandaoni?
Sija.